Tunapokaa tulikuwa tunakaa washikaji watatu. Mshikaji wa kwanza akarudi kwao, akasema atasomea kule kule chuo.
Mm.
Mshikaji wangu wa pili naye alikuwa Tanga.
Mm.
Kwa pale nikabakia peke yangu. Kwa kile chumba mimi nikakirudisha kwa mwenye nacho. Mimi nikatafuta chumba Mwenge.
Mm.
Nimetafuta chumba Mwenge, niko na mwanangu. Sasa nimetafuta chumba Mwenge kama siku mbili hivi.
Mm.
Kuna dalali siku moja nataka naenda kushuti Mbezi.
Mm.
Akaniambia kuna chumba kimepatikana, mimi nikatoka Mbezi nikapitia Mwenge.
Mm.
Akaenda akanionyesha kile chumba hicho hapa, akaniambia kile chumba kwa kipindi kile nilikuwa natafuta chumba cha 70. Nikaenda pale, chumba cha 70 hichi hapa. Akanionyesha na ni chumba hichi hapa kimepigwa na rangi kwa ajili ya mtu kuhamia. Unajua mtu akihama mwenye nyumba anafanya marekebisho ile anayekuja kuhamia one pakali.
Mm. Rekebisha. Mm.
Nikakicheki fresh nini. Akanitoa pale akanipeleka sheki langu la mwenye nyumba, nimeongea naye, nikafika kule mwenye nyumba nikaonana naye.
Mm.
Tukaandikishiana, mimi nikamwambia kwamba kwa sababu pale ndo sijahamia pale, inabidi nikafunge kufuli mimi mwenyewe. Nikampa kama 350,000 hivi kama ya miezi minne kama hivi, na ya miezi minne 200,000 na ngapi na 80 na moja ya dalali 350,000.
280,000. Mm. Mm.
Nikawapa pale, nikarudi kule nikafunga kufuli langu jipya kubwa.
Mm.
Nikampigia jamaa wa kitanda aliniletee bed sofa kitanda alete, nikapiga simu. Muda huo nimechukua pale na muda huo Kigamboni mimi geto nisharudisha mpaka funguo, na kwenye chumba tulichokuwa tunakaa ashamia mtu mwingine. Ila vitu nimeviweka kwenye geto la mshikaji kwamba mimi huko nafanya mchakato na vijia vitu hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Tumemaliza pale jioni sasa washikaji zangu wananiambia twende pale tukafanye fanye usafi tutandike kapeti, maana nimeshachukua kapeti, mapazia nini na kitanda kipo kinakuja njiani, tuje tukifunge jumla jumla ili mimi nikuchukua tu vitu nakuja.
Mm.
Tunafika pale nakuta kufuli sio langu.
Watu wamebadilisha kufuli.
Mwenye chumba sasa ndo kabadilisha kufuli. Ina maana chumba kilikuwa sio changu.
Inamaanisha umelipia wakati kisha lipiwa tayari.
Ehe, na ni sehemu niliyolipia mimi, yule sio mwenye nyumba.
Du. Aya.
Sasa kuna mdada wakati natoka pale hivi akaniambia, mimi wakati muda ule mnapita hapa, amsalimii, nilikuwa nawaangalia tu.
Eh. Na hela
Mimi ndo msimamizi wa hapa.
maskini.
Kajua yeye kweli tusalimie watu.
Kusalimia ni jambo muhimu sana.
Kaka kaniambia, wewe mwana nyumba uliongea naye namba yake inaishia na ngapi? Nikamwambia, kaniambia hapana, hiyo sio, kwa sababu mimi ni baba yangu.
Eh.
Namba yake sio hiyo, namba yake inaishia hivi, sio huyo.
Wala hata yule dalali alikuwa yeye amjui yule msimamizi.
Huyo dalali muda huo yupo sasa. Yesu tushamalizana naye kila kitu, mimi nilishakiona chumba nikalizika.
Eh.
Yupo kitambo sana.
Maskini, maskini.
350,000 kana sasa tena
Nimpigie bi mkubwa nimwambie au nisimwambie?
Hiyo sikumwambia mpaka leo sijamwambia. Kwa hiyo labda nimwambie hapa, mama kama unaona hii niliibiwaga ila sijakwambiaga mpaka leo.
Watu walipigwa. Ah, ise noma sana.
Yeye yenyewe nilihofia kumwambia, nikasema sasa hapa ataniambia nirudi nyumbani.
No. Mm. Eh, sure.
Nimeibiwa ya kwanza, nimeibiwa laptop, nikaibiwa simu Mbezi.
Api,
Niibiwe na hii sasa itaonekana mimi sifai kukaa huko sasa.
sure.
Alafu sasa mimi nyumbani kwetu wananiamini mimi ni mjanja sana.
Kumbe mjanja na wajanja wake mjini.
Yaani mjanja sana. Kwa hiyo kile nikiibiwa nikiwaambia, hawaamini kama mimi ndo naibiwa.
Eh,
Kwa sasa nikasema hii si semi.
oh, noma sana.
Sikuambiaga mpaka leo. Lakini ile nilipigwa 350,000.
Mm,
Kwa sasa kwa sababu kule nilikuwa nimeshakabidhisha chuma na kishapangishwa.
mm.
Ilibidi kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa nina hela nimeshika. Sasa ikabidi niforce chumba hata cha laki muda huo huo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikakipata hicho hicho siku usiku.
Maskini.
Ndio ikabidi nihamie sasa kesho yake.
Noma. Kwa hiyo kupiga da noma sana mwanangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.